Mchezaji wa Simba Sports Club Shomari Kapombe amefunguka kile ambacho Mabululu alimwambia bana. Maana baada ya dakika 45 za mchezo wa kipindi cha kwanza alionekana Mabululu akimkimbilia Shomari Kapombe kwa nyuma na baadaye akaenda akamshika mkono kisha akamshika shingoni hivi. Lakini ukiangalia kwenye hii video bana, unamuona meneja wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi wakiwa wamesimama kwa umakini sana kuangalia Mabululu anataka kufanya kitu gani. Lakini baadaye akawa amemkumbatia, wakapongezana na wakaelekea vyumbani. Msikize Shomari Kapombe hapa wakati anaelezea hichi ambacho kimetokea pale baada ya kukutana na Mabululu.
Mechi ilikuwa ni filimbi half time, tunaenda kupumzika.
Mnaenda kupumzika. Lile tukio wakati linatokea huku nyuma, Mabululu anakukimbiza. Wewe uliona au haukuona, umeshtukia tu tayari ameshafika?
Mimi sikuona kitu chochote kwa sababu mimi nilikuwa naelekea vyumbani. Baadaye wakati napiga hatua kadhaa nikashangaa kuna mtu amenikamata mkono. Sasa nilivyogeuka, kwa sababu reaction ya game jinsi ilivyokuwa mule ndani na ile temper ya mule ndani, mawazo akanijia ni tofauti, labda kuna kitu kingine kinaweza kuja kutokea, kwa sababu hata meneja alikuwa yuko pembeni, naye meneja naye alishangaa akataka kureact, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mimi nimefikiria.
Kimetokea. Pembeni yeye anaonekana. Shangaa.
Sababu nilipofika alinikamata mkono, aliniita jina, vipi?
Kakuita kabisa Shomari Kapombe au Shomari?
Akaniita Kapombe. Baada pale amegeuka. Zaidi alichokuwa anazungumza ni kunipongeza na ku appreciate kile ambacho nilichokuwa nakifanya ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye aliona ni wakati sahihi wa kuweza kuniambia, na mimi nikaona ni jambo jema, kwa sababu si kawaida kwa mchezaji wa timu pinzani kuweza kuja kukufuata moja kwa moja na kukueleza kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nikaona hii ni kama ni fair play ambayo imefanyika ni kubwa sana, na mimi ndo maana nikajaribu kumpongeza na kumwambia na wewe ni mchezaji mzuri.
Mzuri. Mkakumbatiana pale. Ile clip umepata nafasi ya kuiona?
Ile clip nimepata nafasi ya kuiona, lakini ukiangalia unaweza kusema kwamba kuna kitu labda Mabululu alikuwa anataka kuja kukifanya, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Watu wengi wamekutumia au umeona tu kwenye mitandao ya kijamii?
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii na pia watu mbalimbali walikuwa wananitumia wakitaka kujua ni kitu gani ambacho jamaa ameniambia.
Hasa Shomari, dakika 45 tunakuja kupongezwa kaka, mechi haijaisha. Eti kaka.
Huwezi kujua kwa sababu ya kitu kilichokuwa kinafanyika pale, na nadhani wao au yeye mwenyewe alikuwa anaona labda ni mechi nyepesi na kutangulia kutufunga, kwa hiyo akajua kabisa ni kitu ambacho ni kiko chepesi, lakini baadaye huwezi kujua kwa sababu kila mtu ana jicho lake, kwa sababu angeweza kumfuata mchezaji mwingine.
Mwingine.
Lakini yeye jicho lake labda liliona kitu ambacho mimi nilichokuwa nakifanya kimemvutia, na ndio maana akaweza kunifuata.
Inaongeza nini kwako kama tukio kama lile?
Mimi naweza kusema kwamba ni kitu cha kipekee kwa sababu ni kitu ya kwangu mimi ni mara ya kwanza kwa mtu anakufuata ndani ya dakika 45 kuweza kukuambia. Zaidi mimi nimezoea kwamba dakika 90 mtu atakufuata atakwambia bwana, nime appreciate unachokifanya, naomba tubadilishane jezi na hivi na hivi, ushanielewa. Lakini dakika 45 imekuwa ni kama kitu kikubwa kwangu mimi. Naweza kusema kwamba ni vitu ambavyo tunaweza kusema
Surprise ujue, mimi nimeshangaa.
tunakutana navyo, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa vitujenge kwa sababu ya vijana ambao wanaokuja kuweza kufanya kazi, kwa sababu kila mtu ana jicho lake la kuona.
Mlivyorudi second half mlikutana tena uwanjani kwenda kushindana?
Nilirudi kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimepewa jukumu la kumkaba kwenye kona.
Kwenye kona. Sasa ndio kipi unatuambia sasa hicho?
Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa ni lazima nikutane naye Kwenye kona, kwa sababu ndo majukumu nilikuwa nimepewa na mwalimu ya kuweza kumkaba.
Umkabe muda wote.
Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunakutana. Kwa hiyo ndo hivyo.
Pengine labda mechi ilivyoisha si hatukuona labda kipande hakijarekodiwa. Alikuja tena au ilikuwa pale pale?
Hakuweza kuja tena kwa sababu ya situation iliyotokea.
Ilitokea.
Nadhani angeweza kumaliza mechi, labda angeweza kunifuata kwa sababu alimaliza mechi na akapewa Kadi nyekundu, kwa hiyo ikaleta tafulani na akaweza kuondoka.
Kadi nyekundu. Hamjabadilishana mawasiliano labda kuulizia kufuata Instagram kokote au ndio iliisha pale pale?
Hapana, sijapata kuwasiliana naye sehemu yoyote.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.